Kukua unahitaji watu. So yeah.
Okay. Game unaoinaje sasa hivi ya music kwa ujumla?
Kwenye upande wa music video inazidi kuwa kubwa siku baada ya siku, madirector wanaongezeka, wasanii wanaongezeka, bajeti zinakuwa, milango inafunguka, si kama zamani unajua. Ya sasa hivi tunaweza kukimbizana na dunia vile inavyotaka. Zamani tulikuwa tuko kwenye dunia kwenye Ultra HD, si tuko kwenye HD, lakini sasa hivi tuko dunia kwenye Ultra, si tuko kwenye Ultra. Nikiongelea hivyo ni kwamba zamani tulikuwa tukishoot video katika hizi kamera ambazo haziwezi kutoa Ultra HD, yani 1080, lakini sasa inashoot kwenye kamera ambazo zinashoot 6K, 4K, 8K, hizo ni Ultra HD. Kwa sasa hivi tuko kwenye dunia vile inavyotaka, so we are in the right track.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuishi kwenye hii dunia ya udirector ni ngumu kiasi gani kwa vijana kama nyinyi?
Ina ugumu, inahitaji consistency sababu kila siku unahitaji uwe mbunifu, uwe mpya every day. Usipokuwa mpya na usipokuwa mbunifu kila siku hauwezi kusurvive. So huo ndo ugumu tu. Kwa kila siku lazima unafikiria leo nitamshuti nini, leo nitamshuti nini, leo nitamshuti nini.
Okay.
Yeah.
Okay. Na mlianza kwa dau la chini sana kwenye kushuti bila shaka, lakini sasa hivi si haba ama tunasemaje?
Ni kweli ndo anasema siku zinavyozidi kwenda vitu vinatanuka. Gharama zinapanda na gharama ikipanda pia na matumizi pia yanaongezeka. So yeah, hivyo.
Okay. Na toka tumeanza kazi hii ya kudirect, kuna ups and down nyingi sana umekuwa ukizipitia as kijana, na tumekuwa tukikuona ukipambana na video za wasanii, issue za copying na nini zimekuwa zikizungumzwa sana. Labda kwenye upande wa issue za kucopy kazi ama idea hii, kwako umekuwa kuna inaathiri kiasi gani?
Mi kwanza mtu akinikopi huwa na feel so proud, maana yake nimefikiria zaidi ya anavyofikiria mpaka yeye uwezo wake wa kufikiria ukaishia pale nilipofikiria mimi. So maana yake nimefikiria sana, yani kiasi kwamba mtu akaweza kuhisi wazo langu ni sahihi na mpaka anataka kulitumia. So mimi naona ni poa tu. Even though hata labda mimi ikitokea nimemsample mtu pia huwa na mcredit the same, naona kama mara jamaa alifikiria sana, hebu ngoja na mimi niendelezee pale alipoishia kufikiria. Yeah, so hivyo. While sio kama ni kitu kizuri kukopiana, ila ni it's happening, ni vitu tu vinatokea. Sometimes mawazo huwa yanagongana, uliwaza kushuti beach na huyu akashuti beach, so hivyo sometimes inakuwa ni kweli mmekopiana hivyo, yani vitu tu huwa vinatokea.
Okay.
Yeah.
Kuna wakati na kudisappoint hii hali? Kuna wakati mliingiaga kwenye mzozo na baadhi ya madirector wenzako?
Yeah, hizi kuni disappoint sababu nakutana na disappointment nyingi sana. Sasa kukopiana na kutokopiana au kuzozana na watu haiwezi kuingia katika moja ya disappointment zangu. Yeah.
Okay. So back to you na WCB, Diamond, lakini pia wasanii wengine kwa ujumla. Kuna wakati before 2014 ulikuwa unafanya kazi nyingi sana na WCB. Ghafla kikazimika kabisa. Lakini nowadays tumeona project nyingi sana za WCB, hasa za Diamond. Na hivi karibuni tumeona kwenye project yake ya Gidi, si ilikuwa ni Gidi. Gidi umeshoot wewe?
Ndio.
Ah?
I mean performance, sio official video, yeah.
Performance, sio official video.
Yeah.
Okay. Na hii ndio project ya kwanza kwa miaka hii ya hivi karibuni ama before mlikuwa mnafanya pia?
Hata before nilikuwa nafanya. Unajua hapa kipindi ya muoni mimi nafanya official video za WCB. Doesn't mean nilikuwa sifanyi kazi na Wasafi. Nilikuwa nikifanya matangazo ya Wasafi Media.
Okay.
Umeelewa? While sikuwa na post labda on my page. Hii Big Sunday, hiyo Big Sunday inavyo run. Mimi ndo nimefanya setup ya Big Sunday.
Oh.
Ya ile demonstration nzima ya ile show unavyoona vile stage and everything, mimi ndo nimedesign.
Okay, hongera sana.
Yeah. Muonekano mzima outlook. Kipindi cha Bandala Video ni kipindi ambacho nime design mwenyewe pia. Vingi tu, kuna vipindi vingine vinakuja, so sio tu music video only tu. Watu wanaonaga tu music video peke yake, lakini kwenye vitu vingi tu vya Wasafi na associate promotion labda let's say za vipindi wanafanya. Sio tu music video, sababu Wasafi ni taasisi kubwa, ila watu wakiona kama ufanye music video basi wanahisi labda ufanye nao kazi moja kwa moja.
Yeah, sure.
Yeah, it is what it is.
Okay, hizi kelele zilikuwa kwa namna moja nyingine kama zinaonyesha kwamba kulikuwa kuna tatizo.
Ah, no. Kuna watu kuongea na kuna ukweli wa jambo lenyewe. Yeah, sa kama ukweli wa jambo lenyewe sivyo kama vile watu wanavyoongea, basi usiendeshwe na makelele ya watu, endeshwa na reality. Yeah.
Okay. Kuna wakati umewahi kugombana na Diamond?
I've never. Sasa unagombana na unagombana na taasisi kubwa. So unagombana na Diamond kama unagombana na muziki. Unagombanaje naye?
Yeah, lakini kuna wakati mnapishana.
Basi kwa kweli. Hapana, sijawahi. Sababu unajua lazima kwenye haya maisha huwa nasema kuna maji, majani ya chai na sukari. Kwenye hiyo combination lazima ujue position yako ni ipi. Kama position yako ni majani ya chai, maana yake wewe lazima uhitaji maji na sukari ili wewe uoneshe thamani yako. Ukigombana maji na sukari, sema majani ya chai huwezi kupikiwa, huwezi kupikiwa eti wali kwa majani ya chai. Huwezi kupikiwa makande eti makande majani ya chai. Kwa kama position yako ni majani ya chai, wewe heshimu sukari, heshimu na maji, ndio anakufanya uonekane wewe una kazi. So mi Diamond kwangu ni kama maji na sukari at the same time. Kwa hiyo siwezi ku disrespect position yake sababu haiwezi kuwa na maana nzuri kwangu. Hiyo sehemu ina wasanii wote. Mimi wasanii wote Tanzania ni kwangu ni ndo majani, kwangu ndo maji, ndo sukari. Kwa hiyo nikiwadharau wasanii ni kama nimedharau career yangu in general. Siwezi kumdharau Jux, siwezi kumdharau Joh Makini, siwezi kumdharau sijui Jinako. Yani siwezi nikaruhusu tugombane. Sababu tukigombana mimi nitakuwa useless. Sina kitu kingine nafaa zaidi ya kushoot video.
Okay.
Sina kitu kingine nafaa zaidi ya kuwashoot wasanii. Nikigombana na wasanii mimi nitaishi.
Ah, kuna zile za kwenye mkiwa kwenye field pale na nini. Ah, no, hichi no, so hichi unajua wewe ni professional kwenye issue za kushooting. Sasa kumchallenge mtu sio kwamba unagombana naye just kuna wakati inatokea.
Ah, hivyo. Ah, hivyo hizo ups and downs zinatokeaga sana. Sababu lengo sikujenga kitu kizuri. Haiwezi kukubali kitu chake kionekane vibaya. Sehemu inawezi kukubali jambo lako vibaya. Kwa hizo kutokukubaliana kimawazo ina sana, hiyo ni kila siku. Hiyo ni kila siku.
Na kuna wakati inakupaga wakati mgumu sana kudeal na Diamond.
Of course kudeal na Diamond ni ugumu wake ni mmoja. Yeye yuko more exposed. Vingi kashafanya, vingi kashaona. Sisi labda exposure yetu ni ndogo. Unaweza ukafikiria jambo kwa level exposure yako ukaona ni sawa. Lakini kwa level exposure yake akaona si sawa. Sasa pale utapolazimisha wewe ndo uonekane uko sahihi na ukasahau kwamba wewe anayenirekebisha akanizidi exposure, lazima mgombane. Lakini ukishakumbuka kwamba wewe anayenirekebisha akanizidi maono, basi hamtogombana. Lakini sometimes ukijisahau ukaona mimi ndo niko sahihi, kumbe yule kakuzidi exposure, kashaenda kushinda madirekta wa Marekani, kashinda madirekta wa Nigeria, kashinda madirekta wa South Africa. Wewe tu umeshinda Tanzania, umeenda mbali Kenya. So bishana nini?
Hamna cha kubishana. So back to Gidi, ile promo bado uliua mzee baba.
Of course, ni performance ya Grammy. It's a Grammy performance, yeah.
Grammy mzee. Jina lako lilitokea kule kwenye ile performance ambayo ulirekodi.
Ah, no. Sasa hili ni performance utajicredit vipi?
Kama umeshoot wewe.
Ah, no, I did. Ni mradi tu nimefanya. Yeah, itabaki tu kuwa nimefanya.
Okay.
Yeah.
Na yeye ndo alikuwa point moja kwa moja ama kuna namna fulani mliconnect mkaizungumzia?
Inavyokuwa ni yeye ndo ana oya, hey, oya Msukuma. Tuwarekodi. Msukuma tulia basi nitakufukuza. Kuhusiana na performance ya Grammy, vitu vyote ambavyo vinahusiana na Nasibu yeye mwenyewe ndo aga anakucheki. Kwa hiyo alinicheki ambia na performance yangu ya Grammy nataka ufanye, akanitumia specification vitu ambavyo
Nasema wow, kwa nini kukapokea kwa Grammy?
yeah, akanitumia vitu vinavyohitajika, then tukaandaa, tulichukua kama siku 5 kufanya maandalizi, rehearsal mpaka kushoot. Yeah.
Na kurudia rudia.
Tulishoot kama 4 times tu, sababu ile walikuwa wanataka iwe one shot. Kama ile ni one shot haikatiki. Inakatika tu pale inapotoka verse moja kwenda verse nyingine, lakini ikianza haikati. So tulishoot tu kama take mara mbili mbili kila performance basi. Kwa sababu tulifanya rehearsal sana. Tulifanya rehearsal siku 2 mfululizo. So haikuwa ni rahisi. Yeah.
Da, kudili na Diamond mambo inakuwa makubwa sana kwenye pesa na nini na nini.
Of course, ana a part of opportunity pia analipa vizuri. Yeah.
Ni miongoni mwa wasanii ambao wanakulipa vizuri zaidi.
Sio mimi tu, anamlipa mtu yote. Analipa maphotographer yeyote tu.
No, unavyofanya nayo kazi kwamba you enjoy it. Unajua kuna ile unafanya kazi na mtu lakini unasema Yes.
Yeah, of course, while mambo ya kulipana yako more of privacy, lakini it's pay well, yeah.
Yeah. Okay. Okay. So back to you. Nimeona kuna mzozo unaendelea. Sijui kama umeuona huko mtandaoni kuhusiana na video ya Gidi ya Diamond. Sio umeuona hujauona?
Hapa kuna kitu gani endelea?
Kuna kibendera fulani kilikuwa kinazungumzwa kuhusiana na ile video, kimeonekana ambacho ni cha Marekani, ikaonekana kwamba kile kibendera kinachochea masuala ya ubaguzi. Sasa kama hujakiona nadhani sio sehemu sahihi kuzungumza.
Kabisa sijaona wallahi.
Back to you sasa kwenye issue ya ambayo inaendelea sasa hivi mitandaoni, kwenye issue ya wewe kwamba madirector mnakuwa mnatozwa pesa nyingi sana kwenye sehemu ambazo mnataka kwenda kushoot. Hebu tupe picha halisi, hali inakuwaje huko mnavyokuwa?
Yaani iko hivi. Unajua miaka ya nyuma wasanii wengi walikuwa wanashuta na South Africa. Ikaonekana kama wanatangaza sana nchi za watu kuliko nchi yao. Umeelewa bana? Na watu waka complain sana, mbona mnashoot sana nchi za watu wakati mna nchi yenu pia nyinyi ya kuitangaza? Ndio tukasema basi tuanze kushoot ndani ya nchi yetu. Hasa matokeo yake ndani ya nchi yetu tunakutana na vikwazo ambavyo ukienda kwenye nchi nyingine uvikuti. Kwa unakuta bora ukashuti nchi nyingine itakurahisishia kazi kupo ndani ya nchi yako. Umeelewa? Mfano tulienda kushuti sehemu inaitwa Kilwa, Kilwa Masoko. Tukaongea na kule kuna vivutio vya ndani ya nchi. Kwanza concept is Mbosso anapenda sana kushuti kwenye vivutio vya nchi. Akasema trip hii anataka kushuti Kilwa sababu kule kuna magofu ya kale yaliachwaga zamani, so tukishuti pale itasaidia kuboost utalii wa ndani. Basi tukaenda tukakubaliana kulipia dola kadhaa ambazo tulishakubaliana kati ya sisi na wale wenye hifadhi.
Wahifadhi.
Japo in deep nia yako ni kutangaza hifadhi, baada wewe ndo ulipwe, lakini wewe ndo unalipa. Mbosso akakubali kulipa japokuwa ndo anatangaza. Sasa tulipofika pale, yale malipo ambayo tulikubaliana yakaongezwa, yani hayajawa vile vile ambavyo tulikubaliana, yakaongezwa tena. Sio, umeelewa? Sio hapo tu, tukataka tena tukashuti tena kwenye hifadhi nyingine tena. Kwenye hifadhi, wenye hoteli ya hifadhi, yani kwenye hifadhi kuna hoteli. Wenye hoteli wakatambia kama nataka kushuti kwenye hifadhi, sisi tutawa host kulala, kula na kila kitu for free. Ila ongeeni na mamlaka ya hifadhi kwamba nyinyi mnakuja kushuti. Mamlaka ya hifadhi ikasema kila mtu mmoja kulala, wao watatuchaji sisi shilingi 20,000 per person, per head, per day. Kila mtu mmoja atalipa 20,000.
Ni hoteli ya kitalii, ilikuwa kama promotion fulani.
Kwenye wewe fikiria wenye hoteli wakafurahi na kusema nyinyi tutawapa bure hoteli yetu kushuti. Ila hoteli yetu iko ndani ya mbuga. Kwa wenye mbuga sasa wao wana taratibu zao, sasa hapo wanaitwa TANAPA sasa.
TANAPA.
Taratibu yao kuingia kulala kwenye ile mbuga, japokuwa nalala kwenye hoteli, ila as long uko ndani ya ile mbuga, kila kichwa kimoja kitalipia shilingi 20,000 per one night. Umeelewa? Na sisi crew nzima kushoot tuko watu 20. Ya maana watu 20 kwa 20,000 ongea 400,000 hapo, si ndio kama sikosei, si ndio? Per one night. Sitakaa siku tatu. Kwa 400,000 mara siku tatu unaongea 1,000,000 na laki ngapi hapo?
200,000.
Na 200,000 pa siku tatu. Sasa tukawaza sisi wenye hoteli wametupa bure, hawa ambao tunaenda kuwasaidia kutangaza jambo lao wanatulipisha. Sasa hapa ndo nini sasa? Haikai vizuri, si ndio? Then wakatuambia kushuti tutalipia shilingi 200,000 per day. Maana mara siku tatu ni 600,000 ambao tunawatangaza hao. Wanataka tena nyingine. Pia mtu mmoja kuingia ndani ya mbuga ni shilingi 5,900, sasa na 6,000. Tuko 20 per day. Sasa sisi tunawatangaza, bado tunawalipa. Hasa ndo maana yake ni. While ukienda nchi kama South Africa hizo charges zote hamna. Sasa kama mfanya biashara utafanya nini? Si bora mkomoane tu kati tiketi ya ndege ndio South Africa. Sasa maana yake inakuja kuonekana sisi hatusupport nchi yetu. Kumbe nchi yetu watu walopewa dhamana ya kuhakikisha si vitu vinaenda smooth, wao wanatuwekea ugumu ndani yake. Kumbe nchi haituwekei mazingira ya kusapotika. Simeelewa? Vitu kama hivyo ilibidi vitu vya win-win. Mbosso ana influence ama artist wana influence ya kufanya mbuga zetu zijulikane. Basi mbuga ziweke mazingira rafiki kwenye kutangaza. Lakini sasa mbuga zileta mazingira magumu kwenye kuhakikisha jambo lao linaenda Sawa, so ndo matatizo unakutana nayo. Mfano ukaenda kushuti Bagamoyo kwenye yale magofu ya Bagamoyo, kushuti wanachaji $1,000, ni 2,290,000 ya kisasa hivi. Kushuti tu bado hujafika Bagamoyo. Sasa tutaitangaza vipi Bagamoyo? Nakupa tu mfano wa hivi karibuni, video yanaanzaje ya Diamond. Tushuti Zanzibar. Kuna kipande kidogo sana Diamond alionekana yuko na punda Forodhani. Eti Forodhani wakatuchaji shilingi 200,000 kushuti kile kipande Forodhani hao. Alafu kuna kipande Diamond anaoga. Tushuti kwenye hoteli moja inaitwa Madnat. Tukaenda pale kuomba, Madnat wakatuambia Diamond na crew yake yote, tulikuwa over watu 30. Watatupa kula, kulala watu 30 wote kwenye 5 star. Bure. Mradi tu Diamond akionekana yuko kwenye hoteli yao. Hasa fikiria Wahindi waliona value ya Diamond akiwepo kwenye hoteli yao, lakini Mtanzania mmoja hakuona value ya Diamond akiwepo Forodhani.
Kwenye Forodhani, yeah.
Hebu imagine hizi akili mbili.
Tofauti.
Wakati huu ni Forodhani anasimama tu, lakini mwenye hoteli anatumia facility yake, anatumia vitanda vyake, atatupa vyakula watu 30.
Mtakunywa.
Tutakula, tutakunywa kipindi chote tutapokuwepo Zanzibar. Kwa kutambua tu value ya Diamond akionekana pale. Sasa bwana, hizi akili mbili sasa hivi inawezekana vipi hapo?
Ngumu sana kweli.
Kipindi tunaomba kushuti katika ile National Park, wenye hoteli walisema sisi tutakuwepo bure kwenye hoteli yao. Lakini eti wenye mbuga wakasema sisi tulipie. Sasa hapa hizi akili mbili unazibalance vipi hapa?
Mtihani kidogo.
Ukienda kushuti Bagamoyo, mfano kuna hoteli moja inaitwa Firefly, wanaweza kukuchaji $200 kama ni 450,000 kushuti hoteli hiyo. Alafu wao mamlaka ya Bagamoyo hapo ambayo inahusika na mambo ya utalii wanataka ulipe $1,000. Sasa hizi akili mbili zinakaaje? Sasa umeona changamoto hiyo?
Sana.
Sasa ni mambo ya kinani yanatokea, ni mambo ambayo yanakatisha sana tamaa. Sasa watu ambao wako bungeni labda kina Mwana FA na Babu Tale ambao wanaijua sanaa nje ndani, labda wanaweza kutusaidia kutusemea, lakini inaumiza sana. Yaani mpaka kiasi cha kwamba ukiwa unaandika script ufikiri kabisa kutumia facility za nchi yako, sasa zitakudisappoint tu. Utafikiri labda ukashuti Mikumi itakudisappoint. And I remember kipindi Professor J akiwa ni mbunge wa Mikumi, kuna video yake imeshutigi Mikumi. Professor J tulienda, ndo yeye ndo mbunge wa Mikumi. Pale pale Mikumi, yeye ndo jimbo lake. Tulikaa getini almost 2 hours kusubiri confirmation itoke TANAPA na bado alilipia. Sasa nijiulize sasa, Professor J, wewe ni mbunge unawezaje kulipia kwenye jimbo lako kushuti? Akaniambia sasa tutafanyaje? Ndio iko hivyo.
So una wito gani kwa wadau wakubwa sasa kama waziri wa utalii Damas?
Ndio hivyo nasema watusaidie tu kutuwekea mazingira rahisi, kwa sababu of course inaumiza.
Lakini nakata sana
Kwa hiyo situation kama waziri anasikia ni kweli inaumiza. Akiweka mazingira rahisi ya sisi kutangaza nchi yetu itatusaidia. Kulipo baadaye uje eti ukusanye wasanii wote utupeleke sijui Ngorongoro, ni cost nyingi ambayo mwisho siku haileti return kama msanii akishuti katika hiyo sehemu.
Ngorongoro.
Sababu msanii akishuti hiyo video ita stay forever. Lakini ukitukusanya sisi ukatupeleka eti sijui Mount Kilimanjaro, kwanza tumia hela nyingi.
Yeah.
Na hiyo promotion itakaa tu Instagram kwa siku mbili siku tatu na haitowapia tena, na hela tutakuwa tumewapiga. Sasa ndo nini?
Na msiposti.
Na habari sports sasa kusaidia chochote.
Yeah.
Kwa yani
Okay, wakati tunamalizia malizia HANSCANA, nataka tasnia ya masuala ya video director inakuwa siku hadi siku na tunaona vijana wapya wanakuja na nini, lakini pia wewe wenyewe mmeendelea kulikamata hili soko. Ni vijana wagani wapya unaoona sasa ni tishio? Kwa sababu hii pia ni ubunifu na ni creativity wanafanya.
kuna mtu mmoja tu aitwa Director Bill, sijui Director Bill, I don't know, BEL. Ashashuti video ya huyu Ruby pamoja na Platform.
Platform.
Yule jamaa ana kitu sana. Kama wasanii wakimwekea budget kuna sehemu anaenda. Mimi namuona kabisa, aitwa Director Bill, yani yeye anafaa vizuri sana. Kwa upande wangu namuona mbali.
Okay.
All, yani kwa mwaka huu namuona yeye.
Kwa unamwona yeye.
Kwa mwaka huu.
Okay. Kwa vijana wale ambao wanafanya fanya lakini hawajafika, wanatamani sana kufika level zenu, unawaambia nini?
Of course nikuja tuna idea tofauti. Usifanye kama sisi. Sababu kufanya kama sisi, sisi ndo tunafanya hivyo. So inabidi uje ufanye kama wewe, sababu Wewe utakuja na idea ambayo sisi hatuna. Utakuja kufanya mapinduzi na kubadilisha industry. Lakini ukija kufanya kama sisi, huwezi kutuzidi sisi. Sisi tulitengeneza hii, na wewe tengeneza chako. Imagine mwenye Tesla angeamua kutengeneza magari ya petroli, unategemea angemzidi Toyota kwenye marketing?
Hapana.
Asingeweza. Lakini kuja na idea ya magari ya umeme, maana yake is coming na kitu kipya. Ndio maana hata ameweza ku blow hivyo.
Okay, una lolote? Shukrani sana HANSCANA.
Asante mama.
Unibariki sana.